Ningetaka niseme hivi, naamini kila mtu amepata nafasi kwa ajili ya utumishi huu. Sasa ndio. Na jambo hili Mungu alikuwa ameniambia ataforce. Hata kama unaona ni siku chache, mtu atalazimisha kufungua zile baraka. Haleluya. Wengine wanaweza kusema imeandikwa wapi? Wewe nenda soma Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Unaona jinsi Mungu kwa watumishi wake, hasa kwa kazi yake, huwa ana force, anafungua milango hata ile ambayo ulikuwa hujui. Ndio maana nikakwambia hapa kidogo, kama unaona natania, utaona watu ambao watatoa zaidi kwa sababu watamuona Mungu akifanya. Haleluya. Ndugu zangu, nataka tu niseme jambo la muhimu hapa. Kwa nafikiri mwisho wa mchango wetu na kuja hapa kwa ajili ya kubarikiwa, tufanye tarehe 2 mwezi wa 11. Usene sawa watakatifu. Lakini Mungu anapofungua milango kama alivyosema, usingojee uwe nazo zote. Peleka, chukua risiti, hata kama risiti 2 unapolipia inakurahisisha. Sine sawa? Inakurahisisha. Wewe fanya namna hiyo. Kwa hiyo tarehe 2 mwezi wa 11 uandike kwenye dayari yako au kumbukumbu yako kwamba ndio siku ya kuhitimisha. Itakuwa ni ibada ya kuwabariki watu wa Mungu kabisa. Haleluya. Na wewe utaombea hiyo ibada, ombea hiyo ibada. Maana roho ni yeye yule, hata ukiwa mbali, ukiwa hapa, Mungu atakuongoza ibada itakuwaje. Haleluya. Ili wote tumshangae Mungu. Si ni sawa? Na wakati huo huo fedha zinapoingia utaona haitasubiri kazi, kazi itakuwa inaenda. Tuna watumishi ambao Mungu amewapa dhamana, wazee wa kanisa hapa, kamati ya maendeleo na mainjinia. Ni watu ambao wanajielewa, hakuna hela ambayo inapita pembeni. Hata hizi zinazotumwa kadri ambazo zinaelekezwa, pesa zote zote. Hakuna mtu ambaye anasema mpeni askofu 20,000 aweke mafuta. Hakuna hiyo kitu. Tunalenga kwenye kusudi ili Mungu atukuzwe. Mungu akishakuamini muwakilishe kwa uaminifu. Haleluya. Mungu anatafuta mtu atakayemwamini. Sasa wewe ni mwanadamu wa damu na nyama, Mungu anakuamini alafu usiaminike kwa sababu ya hela. Watu wangapi walishika pesa na leo hawapo? Leo wewe umeaminiwa na mbingu, si bora umwakilishe Mungu vizuri na iwe baraka kwako na maisha yako na kizazi chako, si ndio jamani? Kwa hiyo nawashukuru sana